Wananishauri wakaniambia inatakiwa upunguze hasira, uumie kwa muda mfupi, imradi huyu mtoto mwingine aliyopo akue.
Mhm. Mm. Mm.
Basi nikawa nimeelewa, tukawa tunaendelea kuishi naye hivyo hivyo, tukawa tunaendelea kuishi naye hivyo hivyo. Akawa kama kidogo vile amebadilika, yani kama vile kabadilika, yani akawa kama ni mtu vile aliye na nini, aliyebadilika kidogo, akawa kidogo ana nidhamu, akawa kidogo karudi kwenye nini, kwenye mwongozo wa nini wa familia.
Mm. Mm.
Baada ya babake kumtukana sana, kuwa anamwambia maneno magumu, baadaye babake akamwambia, bila nyinyi, bila mimi kupambana na nyinyi, wala leo hapo msingekuwepo.
Mm.
Kwa nini starehe sisi na sisi tumezikuta na tumeziweka tumeziacha, wewe mbona hazifiki mwisho?
Mm.
Eh? We kila mwanamke ana shida, we kila mwanamke wewe tabia yako badiliki. Yaani mimi hata sikutaka maneno mengi sana. Nikaona sasa huyu nikiendelea kuwa nakaa namfuatilia fuatilia, maana kama kupigana nimepigana sana, kama ugomvi nimeufanya sana, kama kila kona kumtight nimekaba sana, lakini mtu abadiliki tabia, labda naye ndo alivyoumbiwa.
Mm. Mm. Mm.
Maana malezi yanatoka kwa mama yake. Kama mama yake naye tabia yake anachoambiwa kuhusu mwanae anachukulia kawaida. Sasa mimi nikashindwa yani hata kumtafakari mchukue njia ipi. Baadaye nikawa nimekaa nimekaa nimekaa, nikaanza kuwa ninaumwa, nikawa naumwa tumbo, baadaye linakuwa sawa, nikawa naumwa tumbo, baadaye linakuwa sawa. Kafikia mahali kaambizana tukachukue shamba tulime, na yeye yani akawa kama kidogo yani akajielewa kama baba mwenye mji. Tukakodi shamba. Tulivyoenda kukodi shamba, mwenye shamba akakataa, akasema hivi, naomba tu mlime, tutawakodishia msimu ujao. Tukawa tumelima, akawa anaenda kisiwani anaagiza matumizi tu kama kawaida, yani akawa kama vile kabadilika.
Mm.
Kalima shamba tukapata kama gunia 23 hivi. Mahindi tukapata kama gunia 7. Mimi nikamwambia haya mahindi tu gunia mpunga tuuze gunia 20, 7 3 ndo zibaki za nini? Za kula. Mahindi tuuze kama gunia 6, moja ili linatosha hadi kufika msimu ujao, maana sikuwa na familia inakula sana. Kwa tumefanya nini? Kwa tumekubaliana tukauza. Maana kipindi hicho kila gunia hili gunia na debe 7 nauza 100,000.
Moja.
Gunia na debe 7 kauza 100,000.
Moja.
Kwa hiyo gunia 20 sawa na milioni ngapi? 2. Si ndio hivyo?
Mm.
Mahindi tulikuwa tunauza 75,000 gunia. Tulikuwa tunauza 75,000. Baada ya ile hela kupatikana, kaambia mwenzangu tukanunue nini? Kiwanja. Mimi nataka hii hela niliyolima nikanunue kiwanja.
Mm.
Sawa sawa, tukaambizana vizuri tu. Tukatafuta eneo. Ile eneo tukaunua 700,000. Jumla na kuandikishana 50,000. Kwa hiyo ikawa 750,000.
Na 50. Mhm.
Ikawa 750,000. Kwa tumenunua. Baadaye tuliagiza hao wa matroli hawa sombea mawe.
Mm. Mm.
Walivyotusombea mawe kama ya 300,000, maana walitufanyia kila trip 10,000 moja.
Moja.
Ni mawe mengi. Kwa hiyo mawe ya tripu 10 hivi tulisoma kama tripu 20 hivi, mengi.
Tofauti na kwenye gari, yaani yakawa mengi. Akaja yule mjomba wake akampa shilingi 50,000 akatujengea nini msingi tu wa kawaida tena vizuri tu, akajenga msingi. Baadaye tukanunua na tafari tukaweka hapo. Hizi tafari zile za choma kule si wanauza 100 100, zilizochomwa kabisa 100 100, vibao vikubwa 100 100.
Mm. Mm.
Kwa kama kununua tafari za 300,000 ili aende akafanye kazi, tutaongeza nini tafari. Akawa ameenda hivyo hivyo, tafari hali ikawa ngumu.
Mm.
Kila siku hivyo hivyo hali ikawa ngumu.
Mm.
Kila siku hivyo hivyo hali ikawa ngumu. Tukawa tumekaa. Sasa katika wale watoto kule nilipokuambia nilimkuta ana watoto amezaa.
Mm.
Yule mtoto akawa ameugua. Alivyougua, muda huo mimi nilitoka nikawa nimeenda wapi? Tabora, kule kwa mjomba, kule kwa Tabora, maana alibaki bibi kwa wale mabibi walionilea. Nikwambia walikuwa mabibi watano, mjomba babu yule alikuwa wa sita.
Mm. Mm.
Baada ya babu kufariki wakabaki wanawake tu watano, ila kwa sasa hivi wamebaki watatu. Nikawa nimeenda kwenda kule, nikawa naenda naitiwa bibi, ugonjwa wake si ulipanda, nikawa naitiwa bibi, ile bibi yangu kizaa mama kabisa, kuwa ameugua, hataki kula, anachachamaa na kutaka wewe.
Mm.
Sasa mimi nikaambia ndugu zangu hivi, mimi mwenyewe hapo sasa hivi na chumba na sebule, hapo mnanipa mzigo wa bibi, sitakuwa ni changamoto. Akaja maneno, namkataa ndugu yako, namkataa bibi yako, wakati ndio wamekuhangaikia kukulea. Yaani yakawa maneno mengi. Nikasema isiwe shida. Nikawa nimefanya nini? Nikamwambia subiria nikajipange, nikarudi. Nikisharudi nitakuja nifanye nini? Nimchukue. Hamna kama hiyo hela ya kupanga, anaenda katafute nyumba ya vyumba vingapi? Nyumba nzima. Sisi tukusapoti nini? Kodi. Maana akina bibi walikuwa na maeneo yao, walikuwa na nyumba na bibi alikuwa na nyumba yake. Na walikuwa na mashamba yao. Kule Chato kabisa huko, kule Buzirayombo.
Mm.
Walikuwa wameachiwa kama heka 2,000 na mpaka lingine likaingiliwa na shule. Sasa wakasemaje? Tukauze eneo lake, hela nyingine ya kodi, katafute nyumba nzima ili ukae na nini? Na bibi yako. Nikasema kumbe ndugu zangu tena wamerudi. Kweli nikaenda nikatafuta nyumba nzima. Nikauliza shilingi ngapi? Nikaambiwa 30,000. Nyumba nzima na vyumba 4 na sebule.
Mm.
30,000. Nyumba za huku kijijini si ziko chini.
Mm.
Kawaambia, wakanitumia hela, nikapanga. Nikalipia kabisa. Yaani nikalipia. Kaniambia hapana, tukutumie hela ya mwaka, miezi 6 hamna itawahi kuisha. Kwa wamenitumia. Nikawa nimelipia mwaka mzima. Baadaye akanitumia hela nimfuate nani? Nimfuate bibi. Nilipomfuata bibi nikaja kuishi naye. Nimekaa naye bibi akawa anazidiwa, nampeleka Bugando. Akizidiwa sana, sababu kulingana na mtoto ilivyokuwa ananyonyeshwa, nampeleka Bugando namuacha. Hodi namba 1 ile ya vichaa. Anakaa kule. Kwa hiyo akiwa anampa zile dozi, maana zile dozi zilikuwa za kulewesha, analala, anakuwa kama maude.
Anasinzia yani.
Kwa hiyo anakaa kule mpaka wanadai, wenyewe walikuwa wanadai hivi, wanapompa ile dawa, akilala, kumbe ile dawa kwenye usingizi ndio inapanga nini? Akili, yani akili ndio akija kuamka anaamka akili na tofauti alizo kwa nazo.
Kuwa mm.
Nikawa nimemwacha. Hivyo hivyo mwanaume sasa, ndugu zangu wakaja wakasemaje, hamna, haitakiwi ukae pasipokuwa na nini? Na kazi.
Mm.
Sasa wakaniuliza, je, unaweza ukafanya biashara gani?
Mm.
Wajomba zangu tu wale wengine. Nikamwambia mimi kwa kweli kazi ninayoipenda kwenye maisha yangu, napenda sana kazi ya dagaa, ya usafirishaji. Mjomba akaniuliza kwa nini? Nikamwambia yani hiyo ni kazi ninayoipenda maana ina faida, afu ni biashara unauza umeridhika. Yaani ina faida afu ina yaani inauza kitu ambacho ninachokipenda.
Mm.
Yaani nisipouza hicho, labda niingie kwenye swala la mitumba kuuza nguo, Tofauti na hizo biashara mjomba, siwezi kufanya biashara sivyo, nitakula hela mtaniona mbaya.
Mm. Mm.
Je, biashara? Nikamwambia biashara ya duka sawa, ninaipenda, lakini itakuja kunipa changamoto, maana hamna faida nitakao kuwa naipata. Biashara ya duka mjomba, nimekuja kuitathmini ni faida ndogo sana. Sasa hiyo faida itakuwa siongezeki, maana angalia na mazingira huyu bwana niliye naye, hela yote itakuwa inaishia kwenye kula, sitakuwa mnanipa msaada wowote. Akasema sawa. Haya, mjomba akaniambiaje? Je, samaki? Nikamwambia samaki ninaweza. Nikawa na mjomba akaanza kunitumia laki hizi 3.
Tatu.
Akaniambia nenda kisiwani. Wewe mume wako akuzuie? Nikamwambiaje, atanizuiaje? Utafikiri ananisaidia kitu chochote? Naomba tu mimi nifanye nini?
Mm.
Nipambane mimi kama mimi. Wala yeye kunizuia, hata alikuwa anizuie tu kufanya biashara zangu. Nikawa nimefanya nini? Nikawa nimeenda. Kipindi hicho Magufuli hajafa, yale masamaki makubwa makubwa yalikuwa yanapatikana yale ya kilo. Sasa ulikuwa ukienda kununua mnofu, yani mnofu manake yani ni sangala aliyotolewa nini?
Mm.
Bondo.
Mm.
Kwa hiyo linabaki linyama nyama, maana thamani ya ile samaki huwa ni bondo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakitoa ile linyama nyama wanawapimia tena kilo. Kwa hiyo kilo nilikuwa nanunua 2000.
Ile bondo kuna kazi gani sasa?
Hilo bondo yana hela.
Mm.
Yaani lile bondo linachukuliwa, lile bondo linapimwa kwenye mzani wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulingana na kilo litakazotoa ndo na hela utakayopata. Sasa tuje kama hivi, si unanunua samaki mfano yule mkubwa wa kilo 50. Kilo ya samaki kubwa na kilo ya samaki kilo 1 bei yake ni tofauti. Samaki wa kilo 1 unakuta na 8,000, 7,000, 6,500 kilo hii.
Mm.
Kuanzia 8,000 mpaka kilo samaki wa kilo hizi 3, 4.
Lakini hujajibu swali langu, bondo na bonde la nini?
Ndio unavyokuja
Aha.
sasa. Ile samaki
Twende kwenye bondo, tusizunguke maneno mengi.
bondo, ndiyo, yani lile bondo wanalichukua lile bondo wanalitoa bondo na lina mzani wake.
Eh, eh.
Lile bondo wa China wanakuja wanachukua.
Bondo ni fuko ambalo la samaki au ni
Yaani lile bondo kwa watu wa kanda ya Ziwa au watu tu wa huku da wanaelewa. Unanielewa?
kuna watu wengine hatuelewi, kama mimi mwenyewe sielewi bondo ni nini.
Yaani hilo bondo, yani ingekuwepo samaki ndio ungelielewa. Yaani ile sangala huwa ina bondo jitu fulani jeupe hivi.
Ndani kaa fuko. Mm.
Ehe. Lile bondo sasa ndio linatolewa.
Mm.
Likisha tolewa lile bondo linakamliwa.
Mm.
Huwa kuna vimzani fulani hivi kama vya dhahabu ndo wanalopimia.
Mm. Mm.
Yaani wenyewe wanaenda kwa point nini? Yaani tule tu mishale mishale ndio hela.
Mm.
Mfano upime bondo la samaki, ukatokea watu wakapima kilo 1, una hela nyingi zaidi ya milioni 20 na kilo hii, yaani hela nyingi mpaka milioni 7 watu wanauza bondo hili.
Mm. Moja. Mm. Moja.
Kwa hiyo ni kulingana, yani nalo samaki leo unaweza kumnunua hata 200,000. Sasa kulingana yani nalo yenyewe ni kama vile bahati nasibu, upate unaweza kununua ile samaki mkubwa lakini bondo likawa jepesi.
Hamna.
Limo lakini halina uzito unaotaka wewe.
Jepesi. Mm. Sawa, twende kwenye mada yetu. Ehe, turudi kule.
Kwa hiyo nilikuwa naenda sasa kununua hizo tunaita minofu.
Mm.
Naenda kununua hiyo minofu, naipeleka pale wanaichana. Wanaichana.
Mm.
Kama ulisikia nani swali aliniuliza umeniletea vibambara.
Mm.